Mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye kipindi moja kati ya vipindi bora kabisa, tukikuletea matangazo mazuri kabisa kutoka katika viwanja vya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam. Niko kwenye eneo langu la kujidai ambalo kila siku unanitazama nikiwa hapa, siku nyingine bali ni hapa Mati Super Brand Limited. Leo ikiwa ni maadhimisho ya maonesho haya ya Sabasaba, kwa maana kwamba leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 kwa mwaka 2024, nimepata nafasi ya kuketi hapa katika kaunta kubwa kabisa na nzuri ya Mati Super Brand Limited katika viwanja hivi, katika jengo hili la ukumbi wa Kilimanjaro. Niko na mkurugenzi mtendaji wa Mati Super Brand Limited, si mwingine ni ndugu yetu David Mulokozi. Tunataka tufahamu mengi kutoka kwake hii leo. Karibu sana brother David.
Oh, asante sana.
Hongera sana kwa jukumu.
Asante sana, nashukuru.
Tuanzie hapa. Ndugu yangu brother David, wazo la Mati Super Brand lilitoka wapi? Kwa sababu vimekuwa ni vinywaji changamshi, nadhani sasa hivi inaweza kuwa vinashika namba moja hapa nchini Tanzania. Wazo lilitoka wapi?
Wazo, unajua wazo linapokuja ni kupitia maisha tunayokuwa nayo, sehemu ambazo tunakuwa tukifanya kazi. Kwa hiyo katika kujifunza kwingi na kufanya kazi sehemu tofauti tofauti, nikapata wazo sasa la kuanzisha kampuni ambayo itakuja kufanya mapinduzi ya kutengeneza vinywaji bora hapa Tanzania. Kwa hiyo lengo lilianzia hapo. Lengo inawezekana ndoto ilikuwa ni muda mrefu tangu maisha ya shule kadri mtu anavyozidi kwenda, lakini kufika mwaka 2017 ndio tuliamua kuanzisha hii kampuni ya Mati Super Brands Limited na kuanza operation zake mwaka 2018 mwezi wa 3. Ndio tulianza kufanya uzalishaji wa bidhaa hizi unazoziona hapa. Ndio.
Labda siri ilikuwa wapi? Ulianza, wanasemaga watu mbuyu ulianza kama mchicha, eh?
Kama mchicha, yes.
Sasa ulianzaje? Sasa hivi tunaona leo hii mna maeneo mengi, usambazaji mkubwa, lakini naamini 2018 mwezi wa 3 ulianza na bidhaa chache sana.
Ndio.
Bidhaa gani ambazo ulianza nazo kati ya hizi ambazo mko nazo kwa sasa?
Ndio, tulianza na bidhaa mbili ambazo moja sidhani kama iko hapa, moja inaitwa Said Pineapple Flavored Gin na Strong Dry Gin.
Said, sawa.
Hizo bidhaa mbili zilianza. Lakini katika kuendelea tukaja tukaongeza bidhaa nyingine ambazo zilikuwa ni Strong Coffee, Tai na Tanzanite Premium Vodka. Na sasa hivi tunakwenda kwenye Tanzanite Royal Gin. Lakini bidhaa zetu za kwanza zilikuwa ni mbili hizi, Strong Dry Gin na Said Pineapple Flavored Gin.
Na hizo ndio ambazo mlianza nazo kwa mwaka 2018.
Ndio. Ndio, hizo ndio ambazo tulianza nazo.
Vipi soko likoje katika ushindani wa vinywaji changamshi? Ambalo kwa sasa hivi kimsingi mimi ukiniuliza naweza kusema vinywaji changamshi vya Mati na viona naona na nimejaribu kuvigusagusa.
Katika soko Ndio.
Kwako sasa, kwa sababu wewe ndiye ambaye uko kwenye field, kwa maana kwamba ndio unatengeneza lakini ndio unasimamia hivi, una watu wako wa utafiti, soko likoje na ushindani?
Soko ni zuri. Unajua sisi Mungu ametubariki Tanzania tuna nchi kubwa. Nchi hii yani kwa population tulionayo na kwa bidhaa, kwa viwanda ambavyo tuko navyo Tanzania ni kama bado hata hatujatosha. Lakini sasa sisi utofauti wetu na watu wengine ni kwamba sisi tumesimamia kwenye kutengeneza bidhaa zetu kwa ubora na kwa teknolojia za hali ya juu sana, kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinakuwa na utofauti na bidhaa zingine zilizoko sokoni, na hiyo ndio imekuwa kivutio sasa kwa watu wengi kuvutiwa na kutumia bidhaa zetu.
Na Okay, tunaposema Mati ni pana ndio tunakuja katika mustakabali.
Ile ni vision ya mkurugenzi. Mimi mwenyewe ndio muasisi wa kusema Mati ni pana. Mati ni pana maana yake ni nini? Mati katika kuanzishwa kwake tangu mwaka 2017, growth yake kwa kila mwaka mpaka hapa tulipofika inatisha watu wengi kuangalia kwa hali ya kuwa na mkurugenzi wa age yangu katika familia za Kitanzania kutengeneza kampuni ambayo inakuwa stable kwenye market na kuwa na strategy kama ya kwetu, hiyo ndio inaonyesha kwamba Mati ni pana. Mati imekuwa kimtaji, imekuwa kwa kujitanua. Sasa hivi Mati ina depot karibia mikoa yote nchi nzima na imeanza kutoa bidhaa zake kwenda nje. Tumeanza kuexport bidhaa zetu kwenda Kenya, Malawi, Zambia, Congo DRC, Zimbabwe na Burundi. Kwa hiyo karibia East Africa yote bidhaa zetu zimefika direct na indirect. Kuna wengine wanakwenda kuchukua katika depot zetu ambazo ziko katika mikoa ile iliyoko pembezoni, na kuna wengine ambao sisi tunawahudumia moja kwa moja kwenda kule kwenye nchi zao. Hiyo ndio inaonyesha kwamba Mati haijawaza kufikiria kwamba tutakuwa too limited hapa Tanzania. Tunataka kutanua soko na mwisho wa siku hii kampuni iwe ni kampuni miongoni mwa makampuni makubwa duniani ya kutengeneza na kusambaza bidhaa bora za namna hii.
Mulokozi, tumeona kwenye soko la ajira ni namna gani ambavyo tunaona wakazi wa Babati wanavyofurahia zaidi ya familia zao, kwa maana kwamba wazee ama vijana wamepata ajira kubwa sana Mati Super Brand Limited, lakini pia kuna baadhi ya watu wametoka mikoa mingine, ikiwa na tafsiri kwamba Tanzania inajivunia kupata ajira kwa Mati, lakini Mati inajivunia kuona namna gani inashiriki katika masuala ya ajira kwa nchi yake ya Tanzania, lakini pia kulipa kodi. Una mpango wote wa kuongeza ajira zaidi ya watu ulionao sasa hivi?
Ndio, tunaongeza kila mwaka kadri tunavyozidi kutanua masoko yetu ndivyo tunavyozidi kuhitaji mahitaji ya watu Kuongezeka kwenye sekta za uzalishaji, kwenye sekta za usambazaji wa bidhaa zetu, kwenye sekta za mauzo. Kwa hiyo tumekuwa tukitanua wigo mkubwa kila mwaka tunavyozidi kwenda, kila siku tunavyozidi kukua ndivyo tunavyozidi kutengeneza fursa kwa watu. Lakini kikubwa sana sisi tumetengeneza fursa kubwa sana kwa vijana. Kampuni yetu haina wazee sana, ni vijana, kwa sababu ya ile spidi na ile ari yetu ya kufanya kazi. Tunahitaji watu ambao watakuwa wanauelewa na wanafundishika na wanaweza kumove kila siku kufanya kazi. Kwa hiyo unavyoona kwenye kampuni yetu mtu mzima ni Mpoma tu peke yake. Wengine wote wanashuka, yani Mpoma ndo dingi yani. Kwa hiyo wengine wote wanashuka kwenda chini.
Ndio dingi
Kwa hiyo wengine wote ni kuanzia miaka 45 kuja chini. Kwa hiyo Mpoma peke yake ndo babu, na yeye anakaribia kustaafu.
kuja chini. Yaani wewe ndio mzee peke yake.
Yeye ndo mzee peke yake.
Anaendelea kuwarithisha wengine kutoka.
Anaendelea kurudisha. Kwa hiyo anaendelea kutransfer. Pia watu kama Mpoma ni watu wazuri sana kwenye field yoyote. Lazima uwe na watu kidogo aged, very experienced kuweza kuwa mentor na kuwafundisha wale vijana kuweza kusogea. Na hiyo ndio imesababisha pia kampuni yetu kukua. Unajua unapokuwa na vijana, vijana hawalali.
Vipi katika swala zima la kushiriki moja kwa moja kama Mati Super Brand katika shughuli za kijamii?
Nadhani sisi tuko na kitengo hicho cha corporate social responsibility au kitengo ambacho kinahusika na mambo ya huduma za kijamii. Na ni policy pia ya nchi kwa kampuni zozote mahali zinapofanya biashara ziweze kurudisha sehemu ya faida yake kwenda kwenye jamii. Sasa sisi haturudishi sehemu ya faida tu, tunarudisha zaidi hata ya kile ambacho tumekuwa tukikipata. Kampuni yetu imekuwa ikisaidia watoto wasiokuwa na uwezo kusoma, especially wale yatima na wale kwenye mazingira magumu. Watoto zaidi ya 50 tunawasapoti kwenye maisha yao ya shule, wengine wako shule za awali, wengine wako primary, wengine wako secondary, wengine wako university. Lakini pia baadhi ya watu kwenye jamii ambao wameonyesha talent ya kufanya kitu fulani, pia tumekuwa tukiwasapoti kuhakikisha watu wanakuwa na kujenga uchumi wa maeneo yao. Lakini pia tumekuwa tukisaidia huduma za kijamii kama hospitali, sehemu za ibada. Tumekuwa tukiwapa michango mbalimbali kutoka kwetu wasioona. Tumegusa makundi mbalimbali, kila mwaka tumekuwa tukiwagusa kuhakikisha kwamba wananufaika na kuona kile ambacho kiko pale kwao.
Na
Lakini pia kampuni yetu imeweza kubase kwenye huduma nyingi za kijamii, lakini kubwa sana wale wananchi ambao wanazunguka eneo la kiwandani kwetu, tumehakikisha kila familia ambayo iko jirani na kiwanda chetu tumechukua watu mmoja au wawili wanapata kibarua pale kiwandani bila kujali sifa, wanakuja wanafundishwa, au ameishia form 4 au ameishia la 7, sio akija tunawafanyia training miezi mitatu minne, wanapata ajira, wanakaa pale na wanaweza kuendesha maisha yao.
ndio.
Kwa hiyo kiwanda chetu kina mahusiano mazuri na jamii inayozunguka pale, kwa sababu kila mtu kwenye familia yake iko pale. Lakini pia kwa usafi wa mazingira, tumekuwa tukihamasisha usafi wa mazingira, kupanda miti, kuhakikisha kwamba eneo lote linalotuzunguka kiwandani, kila familia iwe na miti 5, 10 na kuwe kijani kote. Na ukija kiwandani kwetu unaona ile picha. Lakini pia kwa upande wa serikali, tumekuwa tukishirikiana na serikali katika event tofauti tofauti za kimaendeleo nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya za vijana, za kina mama, tumekuwa tukishirikiana nao kuhakikisha kwamba wanafikia yale malengo au yale mawazo ambayo wamefanya tunayakamilisha. Lakini mwisho kabisa sasa kwenye michezo, tumekuwa tukiandaa mabonanza kama kampuni, tukifanya michezo ya wafanyakazi kuhakikisha tunaweka umoja, mambo ya team building.
Naam.
Lakini pili pia tumekuwa tukisponsor michezo ya riadha, michezo ya mipira kwa pete kwa wanawake, mipira ya volleyball, mipira ya football katika sehemu tofauti tofauti ambako depot zetu zipo, sio tu Manyara, lakini depot zetu kule kote ambazo zipo kuanzia Kilimanjaro kwenda Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Arusha, Manyara, Singida, Iringa, Mbeya, kote tumekaa nyanda za juu kusini, ukija katikati mwa nchi kuanzia Tabora pia kwenda Shinyanga, Mwanza mpaka Kigoma tumefika. Kwa hiyo bidhaa zetu zipo na tumesogeza huduma karibu kwa kila mtu. Ndio.
Mkurugenzi, tunapomaliza mazungumzo yetu kwa siku hii ya leo, ikiwa ni maadhimisho ya siku hii ya Sabasaba, leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7, neno lako kwa wateja wako wanaotumia bidhaa za Superbrand, Mati Super Brand Limited, lakini mwakani vipi, tutarajie kitu gani kipya mtakapokuja kwenye maonesho ya Sabasaba?
Ndio. Ndio. Ndio.
Neno lako itakuwa zito sana kwa wateja pamoja na wadau mbalimbali.
Sawa. Kwanza kwa wateja wetu na wadau mbalimbali waendelee kutuamini na kuendelea kutumia bidhaa zetu bora ambazo nadhani wameziona zikiwa sokoni. Waendelee kutuamini kwamba tunahakikisha kwamba sisi tutawapa kile ambacho wanakihitaji. Lakini cha pili, kwa wale ambao wako Dar es Salaam au wako maeneo ya hapa karibu, siku ya leo wakifika kwenye viwanja vya Sabasaba wajisikie kabisa kwamba watapungukiwa kitu wasipofika kwenye banda letu na kutesti bidhaa zetu au at least kuzungumza na baadhi ya watu walioko hapa, kwa sababu tumetoa fursa za biashara, watu wafanye biashara wapate faida kutoka kwenye bidhaa zetu. Bidhaa zetu zimelenga makundi mengi.
Makundi ya watu wenye kipato cha chini, kipato cha kati na kipato cha juu. Kwa kila mtu ana product yake hapa Mati Super Brands Limited. Yaani tumehakikisha yule mwenye kipato cha shilingi 250,000 kushuka chini ana uwezo wa kupata chupa moja au mbili kila siku jioni akienjoy, na wale wenye kipato cha juu wana ya kwao pia. Lakini vyote vimezingatia ubora na vimethibitishwa na TBS.
Tunahitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo kutoka hapa Mati Super Brand Limited katika viwanja vya Sabasaba katika ukumbi huu wa Kilimanjaro, nikizungumza na mkurugenzi mtendaji David Mulokozi. Kabla hajaondoka, unatumia kinywaji gani kati ya hivi Tanzanite au Strong?
Mimi natumia vyote, lakini my favorite ni strong dry gin.
Vyote unapiga? Strong.
Ndio maana wameniweka hapa ili nani.
Naomba leo nichukue nafasi.
Haina shida tu, tunagonga tu.
Bwana, hii ni adimu sana kutokea kukutana na Mulokozi alafu unamhudumia. Sawa, naomba nikuhudumie bwana.
Asante sana.
Karibu sana bwana.
Cheers.
Yes. Hii ni Ndalini Media, popote tunakufikia.